Bruno anakuambia unakubali.
Waziri, hongera kwa mchezo, mmetoa sare lakini mmekuwa ni mchezaji ambaye ameweza kufunga mabao yote mawili.
Okay.
Kwanza kama mchezaji, maandalizi yako yalikuwaje na unadhani ulichokiandaa kimeweza kuonekana leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Tumepata moja ya matokeo ambayo yapo katika game. Tumepata draw, so kwangu mimi nilikuwa na focus tu kwa ajili ya kuisaidia timu na wote kiujumla kupambania timu. That's why tumepata magoli mawili.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kucheza na Simba ambayo ulinzi wake umeonekana ni madhubuti kila kadri siku zinavyozidi kwenda?
Simba ni moja kati ya timu ambazo nimezifunga sana. So kwangu ilikuwa ni kama mwendelezo tu. Yeah.
Waziri, umesema Simba ni moja ya timu ambazo umezifunga sana. Wakati mnaelekea kwenye mchezo huu, nini ambacho mwalimu alikwambia kuelekea kwenye mchezo huu wewe kama mchezaji?
Alikuwa ananiambia niweze kukimbia nyuma ya mabeki. So nisiwe na movement sana za kurudi katika zone yetu, so niwe katikati ya mabeki wawili. Kwa hiyo hicho ndo nimeprove kwa alichonielekeza leo.
Hii inamaanisha nini kwako? Umekuwa ni mzuri sana unapokutana na Simba Sports Club. Kujenga ama iwekeje?
Hope. Yeah, hivyo hivyo.
Tunaweza tukatoa King of CCM Kirumba tukamweka ni mfalme wa kuwafunga Simba?
Katika viwanja ambavyo nilikuwa bado sijakifunga since nianze mpira ni hiki hapa Chamazi. Yaani viwanja vyote ambavyo timu zilikuwepo tokea naanza kucheza mpira nimefunga. So kilikuwa kimebaki Chamazi. That's why nilikuwa nataka hiyo i happen. Yeah.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika ghala yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!